Kama unamfollow Kajala kwenye peji yake ya Instagram utagundua kwamba siku za hivi karibuni tangu yatokea yale masuala yake na Harmonize, amekuwa ni mtu ambaye anaandika jumbe nyingi za mafumbo mafumbo sana. Asilimia kubwa ukipita kwenye Insta story, hata kwenye post za kawaida, ndo vitu ambavyo amekuwa anaviweka. Posti za mafumbo zimekuwa hivyo, na kuna muda watu walikuwa na mchana kwenye comments, naona sasa hivi wamechoka, wameamua kumwacha tu aendelee na maisha yake. Na inakuja haya ama imekuja hii baada ya kile ambacho kilitokea, na yeye mwenyewe unafahamu hajaongea chochote kile zaidi ya kukaa kimya na kuendelea na haya maisha ya kuposti jumbe za mafumbo na vitu kama hivyo. Sasa leo ukipitia kwenye Instagram yake ama kwenye Insta story, ameweka moja ya video ya bibi mmoja akiwa anasikika anazungumza maneno haya.
I don't have a boyfriend and I don't want it. And if I want one, I could have 4 or 5 of them if I want. But I don't want to associate with nobody. I don't have a boyfriend and I don't want it. And if I want one, I could have 4 or 5 of them if I want. But I don't want to associate with nobody.
Sasa huyo ni bibi ambaye anasema kwamba hana boyfriend na hahitaji kuwa na boyfriend, na kama akihitaji kuwa na boyfriend anaweza kuwa nao hata watatu, wanne hadi watano, ila kwa sasa hataki kujihusisha na mtu yoyote yule. Sasa hii ni video ambayo ameiweka Kajala kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Inawezekana pia amemtumia bibi huyu kuwakilisha ama kuwasilisha kile ambacho kipo kwenye akili yake ama kile ambacho kinamhusu yeye mwenyewe. So tuamini kwamba kwa sasa hana mahusiano na hataki mahusiano baada ya kuachana na Harmonize. Anataka tuelewe nini? Hiyo ni post ambayo, I mean, ni video ambayo ameiweka kwenye Insta story yake. Kama nilivyokueleza, yamekuwa ndo maisha yake ya kuweka mafumbo sana kwenye peji yake ya Instagram. Na baada ya hiyo post, of course ameendeleza pia post nyingine nyingi sana za kuendelea tu kuandika haya mafumbo, na sometimes ana quote post za watu ama anachukua quotations kutoka kwa watu wengine na vitu kama hivyo. Kwa mfano kuna hii moja ameweka jamaa anasema stop telling people your problems, kwa maana ya kwamba acha kuambia watu matatizo yako, only 5% of people are in position to help you, kwa maana ya kwamba 5% tu ya watu ndio wapo katika nafasi ya kukusaidia, so hamna haja ya kueleza watu matatizo yako. Kuna hii moja alichukua post ya Maua Sama ameandika, Maua Sama aliandika tu, hatuwezi kusahau yote yaliyotuachia makovu, ila kuna namna Mungu anatupa nguvu ya kuendelea mbele. Ameweka pia nayo hiyo kwenye Insta story yake. So ndo maisha ambayo Kajala amekuwa anayaishi kwa sasa, ukitembelea kwenye page yake ya Instagram. Sijui una mtazamo gani? Watu wamekuwa baadhi ambao hawajachoka mpaka leo wanaendelea kumwattack, kumshambulia, kumuona kama ni mtu fulani ambaye kidogo hayuko sawa. Unafahamu kwa kile ambacho alikizungumza P-Funk kipindi kile akisema kwamba alikosea sana kuzaa na Kajala, ni kama kilimchafua sana Kajala, na watu wengi wamekuwa wakiendelea kumwandama toka kipindi hicho. Na sasa hivi unafahamu tena Paula na Rayvanny mambo yanaonekana kuwa mazuri sana, wanapostiana, na unakumbuka posti ya mwisho Rayvanny aliweka inayomuonyesha akiwa na Paula na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo kiukweli vinaendelea, na Kajala mwenyewe ameonyesha kama ni mtu ambaye hataki kuongea zaidi tu ya kuweka haya mafumbo kwenye page yake ya Instagram. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.